Huku mjadala ukiendelea nchini kuhusu uhalali wa fedha za ustawishaji wa maeneo bunge na mvutano kati ya baraza la magavana na wabunge kuhusu fedha za ujenzi wa barabara chini ya mamlaka ya KeRRA, wabunge wanaendelea kutetea hazina ya ustawishaji maeneo bunge. Mbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto amejitokeza na kutetea hazina hiyo akisema imekuwa na manufaa makubwa kwa Wakenya mashinani. Alizungumza wakati wa kuanzisha ujenzi wa mradi wa kituo cha teknolojia cha Tetu katika eneo la Wamagana ambacho ujenzi wake utagharimu shilingi milioni 50 na kufadhiliwa na hazina ya bunge ya Tetu.
So we are here today to launch the Tetu Youth Center, Resource Center, and this is a big project that is going to house several facilities. The first one being a Jitume Lab, which will be a 100-seater, a 50-seater online working area, a 20-seater incubation center for startups in Tetu. It will also have other facilities like a multi-purpose social hall. We are going to have a public library here, a Jitume hub, a recording studio, and a safe space where youth who are going through challenges in life can come and be able to meet a counselor. This project is sponsored by NG-CDF, and that is why I'm at the forefront of saying that if there is a fund that will not like to be touched, it is CDF. I know the courts have talked of a deadline, but as parliamentarians, we are going to do everything possible to ensure that CDF is retained. The KeRRA funds at the constituency level are also retained, because we also know that the governor and some other people are angling for those same funds. And we know that when funds are at the national government, it is very difficult for them to reach here in Mashinani. When they go to the counties, we know the wastage and the theft that is going on in counties. The only fund that has been proven to work in this country is NG-CDF.
Juhudi za utunzaji wa mazingira.